Ongelea ni swala la mikopo ya asilimia 10 kwa kina mama, vijana na walemavu. Jamani, tukionekana sisi katika kata yetu, mtaa wetu, sisi ndio haturudishi pesa, itakuwa vibaya sana, kwa sababu hizi pesa tunavyozikopa na tunavyozirudisha, wanatakiwa watu wengine pia wachukue. Kwa hiyo sasa kama mtu unazichukua, na mimi nikwambie tu mwenyekiti, kuna sehemu nyingi, sio hapa tu, kuna sehemu nyingi wamechukua hizi pesa na wenyewe wanasema sisi hatuwezi kurudisha kwa sababu hizi ni hela zetu. Sasa unajiuliza hela zao za wapi, na wakati hizi pesa ni za mikopo? Ule jamani ni mkopo, ni mkopo ambao hauna riba na ni mkopo ambao serikali imeamua iwarahisishie wananchi, kwa sababu kuna vijana wengi wamemaliza chuo na hawajaweza kupata kazi. Serikali imekuja na mpango kwamba iwasaidie vijana wajiweke kwenye vikundi ili waweze kupata hizo pesa, ili waweze kukopa kwa ajili ya kufanya nini? Biashara. Lakini pia kina mama wengi hatuna kazi, eh? Kwa hiyo imeletwa hiyo pesa ili waweze kuwasaidia wakina mama ili waweze kufanya biashara zao, waweze kupata kazi. Na mimi nimeshasikia maeneo mengi sana watu wanakopa hela, wanasema sisi haturudishi, wameturudishia hela zetu. Sasa najiuliza hela zenu za wapi? Jamani, hizi hela ni mkopo. Huu ni mkopo, unatakiwa urudishe ili na wengine waweze kufanya nini? Kupata. Na mimi napata malalamiko mengi sana. Mbunge, sisi tumeomba nani mikopo muda mrefu hatujapata mpaka sasa hivi. Hatujapata kwa sababu wengine hawajarudisha. Na sasa hivi mheshimiwa mwenyekiti, ukienda mahali ukifanya mkutano ukauliza jamani, kuna mikopo, kuna watu hapa wamekopa, hata kama mtu kachukua mikopo sita hanyoshi mkono, hanyoshi mkono. Na hiyo inawafanya watu wengine waone kama ni uongo, kwa sababu kwenye sehemu zingine ukienda ukiwaambia kwamba hivi jamani, kuna mikopo, mnatakiwa kina mama mjiunge vikundi, vijana mjiunge vikundi ili muweze kukopa, lakini wakakuta kama wananchi wengi kama hivi, halafu hakuna hata mmoja aliyokopa, mtu anaona kama ni uongo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana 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 sana, hizi pesa zinatakiwa kurudishwa, kurudishwa ili watu wengine waweze kupata.